Kwenye kazi ambazo ulikuwa umezifanya kwa muda mrefu sana zilikuwa ni kazi mbaya, kazi za shetani, na shetani siku zote tunajua ni mharibifu.
Ndio.
Ni kwa namna gani kazi zenu ziliathiri watu na ziliharibu watu pia na vitu vyao?
Yes. Ni kwa upana mkubwa sana. Ni kwa upana mkubwa sana kwa sababu kuna kauli inasema mchawi hawezi kukuloga kama hauna kosa.
Okay.
Hizi ni kauli za walioshindwa kufikiri.
Okay.
Walioshindwa kufikiri upana na ukubwa wa shetani.
Hawaujui yani ukubwa wa shetani.
Hawaujui.
Okay.
Unaposema kwamba shetani hawezi kukuloga wewe kwa sababu wewe huna kosa, tunaangalia mchawi anawezaje kumuua mtoto mchanga tumboni? Yule kiumbe anakosa gani? Tunaangalia mchawi anawezaje kuja kumuua mtoto wa mwaka mmoja au miezi 6 au wa mwezi mmoja, anakosa gani?
Okay.
Mara akizungumza babangu, shetani anaweza kufanya kila anachoweza kufanya.
Yeah.
Anaweza kufanya kila anachoweza kufanya.
Kufanya. Yeah.
Ndio maana kuna vitu viwili. Kuna kulindwa, inasema Biblia, mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hicho ni kitu kingine kabisa. Yaani hii maana yake hata mpagani analindwa tu kwa sababu anamwamini Mungu yupo.
Yeah.
Hata kama hasali, hata kama hana imani, hata kama hana wokovu, anaweza tu kulindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Yeah.
Lakini hii nguvu ya Mungu itakayomlinda mtu huyu sio kama ile nguvu ya mtu aliyemwamini Mungu au aliyemwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Okay.
Ni nguvu mbili tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo tumefanya madhara makubwa.
Yeah.
Mimi mpaka napewa neema ya kupata wokovu, nilikuwa nimesha wapatia watu pepo za upofu zaidi watu 4,000 kwenye mkoa wangu tu wa Katavi. Au hawaoni upofu
Upofu. Kuharibu macho yao.
macho yao.
Okay.
Kuna watu ambao nilikuwa nimeshawatengenezea mazingira ya wao kama wizi, kama wezi, wakaenda magereza mpaka leo wengine wako magereza.
Okay.
Na kuna wengine nimeanza kufanya utafiti kwenda kuwatoa. Yaani unaweza nikatengeneza, yani wewe hapo ulipo na kutengeneza photocopy yako.
Okay.
Photocopy yako. Alafu na kupeleka kwenye shamba la mtu la miogo au la mahindi. Unaanza kuiba mchana kweupe.
Okay.
Photocopy yako lakini. Alafu una mwizi huyo, mwizi huyo. Unakimbia mpaka unakimbilia nyumbani kwako.
Kwa.
Lile jini lile la photocopy likifika pale mlangoni linapaa juu. Wanaingia ndani wakuta ni wewe. Mavazi hayo umevaa hivyo hivyo ulivyo. Hujui chochote.
Okay.
Unakamatwa, sio kipondo, unapelekwa polisi na unafungwa. Hani jamani, mimi sikuwa shambani, mimi nilikuwa niko nyumbani. Watu mimi kutoka nyumbani kwangu, ambia acha wewe.
Watu wamekuona.
Umekuona kabisa unavunja mahindi, mahindi nini haya hapo, umekimbia pale pale nyumbani kwako. Sasa sio wewe.
Yeah.
Yote nyam kumuona amepita hapa mbio huyu kijana. Wengi wa namna hiyo tumewaweka magereza. Lakini wengi tumewaua kwa staili hizo. Huyo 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 nafika hapa leo jini napaa juu, naingia ndani, utaweko ndani. Piga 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 na kuchoma na moto na kufa na kufa. Lakini sio wewe uliyeiba.
Okay.
Tumefanya madhara hayo. Lakini tumefunga vizazi vya wanawake. Najua asilimia kubwa wanawake wengi ndio wamefungwa vizazi. Na uchawi au majini, kwa mfano majini 90% yanapenda sana damu ya wanawake.
Okay.
Au kwa sababu damu ya wanawake ndani ya ziwa, kwenye kopo la ziwa la mwanamke kuna kitu fulani kama vile yai.
Okay.
Majini mengi yanapenda kukaa mle.
Okay.
Sasa ndio maana watu dunia, sema tu dunia nzima, wengi wenye mapepo, wenye majini wametupiwa ni wanawake.
Okay.
Sasa madhara yaliyofanyika ni kufunga vizazi vya wanawake. Na kwa sababu tunaamini kwamba wengi tukioa mke asipokuwa anazaa, yule mke ataachika mara nyingi na kuteseka mara nyingi.
Okay.
Na tunaamini kwamba hata kama tatizo la kwake, tunaamini kwamba tatizo ni la nani? La kwake.
La kwake.
Kwa tumefunga vizazi vya wanawake. Lakini pia tumezuia watu kupata maisha mazuri.
Au kutajirika. Kwa mfano, unajua uchawi ni process. Nikachukua majina yako matatu.
Yeah.
Alafu nikapeleka sehemu nikayatamkia ninavyotaka mimi.
Okay.
Kwamba huyu Abdalla Asumani au Yohana Bazila asije kumiliki gari, asije kumiliki pikipiki, asije kumiliki kazi nzuri hata kama akisoma, asije kuwa na uwanja, asije kujenga nyumba, asije kuoa akakaa na ndoa yake, asije kuoa akapata mtoto. Natamkia kwenye ile jina lako.
Okay.
Alafu mimi nikachimba chini shimo refu tu, kwamba chungu kile nikaweka kule ambacho kina masisi kile, nikaweka kule chini, afu nikaweka kule, nikachora labda damu ya mtu nikaweka pale, nikafunika.
Yeah.
Babangu, hata kama ungefika PhD uje kupata kazi, hata kama uje sijui upewe mtaji na ndugu zako, huwezi kufanya jambo la maana, utachokwa tu.
Huwezi kupata.
Sababu ukiwa milioni 10 itaisha, milioni 5 itaisha, milioni 2, milioni 20, hata upewe, hata kama ukaajiriwe sehemu kwa duka kubwa la jumla, utakaa miezi miwili, utapewa tuhuma yote, utafukuzwa. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa mikosi tu.
Okay.
Kwa tumefanya madhara mengi ya kuharibu maisha ya watu, ndoto za watu, kutia watu mikosi. Watu wengi wanaishi wanatembea za leo nzuri kwema, ana majini asiyoyajua ambayo yanamzuia kufanya mambo yake ya maendeleo. Ndio mtu mwingine tu ni mzito, yani anaona kufanya biashara lakini ni mzito, yani anataka kufanya biashara kwenda sokoni anaahirisha. Anataka kupa mtaji, yani akawa ni mchovu, yani ni vijiroho vinakuwa vimetupwa. Hiyo vyenyewe haviangalii mtu anakosa, mtu hana kosa, tunavitupia tu.
Okay. Okay.
Tupia tu.
Okay.
Kwa hiyo ni madhara mengi tumeyafanya.
Okay.
Mengi tu kwa watu duniani, Tanzania, mikoani. Madhara makubwa sana tumeyafanya kwa watu.
Mengi sana. Na hao wa vipofu wenyewe walikuwa inakuwaje yani?
Mengi babangu. Vipofu tunawapa unajua sasa haya ni mambo ya kisayansi sana. Katika mwili wa mwanadamu kitaalamu au kisayansi, mwili wa mwanadamu una umeme. Una umeme.
Okay.
Kwa hiyo kuna umeme kwa ajili ya kuwasha macho ili yaone.
Okay.
Kuna umeme kwa ajili ya masikio asikie. Kwa hiyo tunachokifanya, kuna mapepo yanafanya kazi ya kuua mishipa ya macho au nguvu ya umeme wa macho.
Okay.
Tuna ile wenyewe kuna ya kukanyaga, kuna ya kushika, kuna ya kuegamia. Anza kwa ndoka huko naenda hivi. Kwenye mti fulani ukaona kama vile nimechoka kidogo nipumzike, ukae chini kidogo egamie mti, ndio umebeba hapo.
Okay.
Ndio unatembea barabarani ukajikwaa, ndio umebeba hapo.
Okay.
Kwa kuna aina nyingi ya kuwaharibu watu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo kuwapa watu upofu, ili wakae na magonjwa ya kudumu ili wasifanikiwe. Kwa sababu mtu kwa kipofu maana yake tayari huyu mtu dira yake ya maisha yake umeshaiondoa, au sifa yake ya maisha yake umeshaiondoa.
Umeharibu kila kitu kwenye maisha yake yani, ya maisha yake yote umeiharibu. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vingi vibaya tumefanya wakati ule.
Yeah.
Babangu vingi.
Sawa. Kingine ilikuwa ni kabla ya kuendelea hapo, wewe ulikuwa unatumikia mlango wa 7 kuzimu,
Mlango wa mafanikio huo.
mlango wa mafanikio.
Ndio unaotoa mambo hayo sasa
Na umesema kuna milango mingapi?
12.
Yenyewe inadili na nini kila mlango?
Kila mlango na kazi yake. Sasa
Na kusema mlango unamaanisha idara nini?
mlango ni kama, sijui nikwambiaje utaelewa.
Vitengo.
Mlango ni kama ofisi, yani kila ofisi na umefika labda kwenye ofisi ya mkurugenzi, labda tuseme mkurugenzi, pale pana ofisi ya mwanasheria, pana ofisi ya sijui ya matibu wa nini sijui. Sasa kuzimu ina milango, kila mlango unadili na jambo tofauti tofauti.
Okay.
Mfano kuzimu mlango wa 12 ni mlango unaojitegemea kwa ajili ya kuishi au kukaa shetani.
Mlango wa 12.
Wa 12 na viongozi wale wa ngazi za juu kuzimu na uchawini wanakaa mle.
Okay.
Kwa ina mlango wa kwanza una K1 mpaka K12. Sasa ndio maana kuna mtu anambia Kuzimu ina mlango 24. Nihesabie mlango wa kwanza unaitwaje? Una vyumba vingapi? Ni 12 tu.
Au kuzimu ni pana pia?
Mlango mmoja kuzimu unaweza ukatokea kama hapa na tuseme kidogo msafiri safi kidogo ndugu yangu.
Nje ya nchi au ndani?
Tufanye nje nchi.
Nje ya nchi sijatoka.
Ndio bahati nzuri hiyo. Kama kutoka hapa tuzungumzie na sababu kidogo hujatoka. Tungetolea mfano labda Florida pale Marekani.
Florida, okay.
Yani huo ni mlango mmoja. Au utakuwa labda ni karibu.
Okay.
Kitaalamu kutoka hapa Tanzania mpaka kufika Uingereza tu ni masaa kuanzia 8 ya ndege. Ndege tembee masaa 8.
Okay.
Kutoka pale Uingereza kuvuka ile bahari ile mpaka kufika mipaka ya Marekani, mpaka kuingia Marekani kuna masaa zaidi ya 10, 12 mpaka 14 kulingana na jimbo unaloenda kufikia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni mlango mmoja. Kwa hiyo unapozungumzia kuzimu, sijui ukubwa wa dunia, kiona kama kadunia yaka ni kadogo babangu.
Okay.
Ni ulimwengu mpana. Ni ulimwengu mpana.
Sawa. Mlango wa kwanza kazi zake unazikumbuka, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano? Majukumu yake.
Nikisema nazikumbuka nakuwa niko sahihi.
Okay.
Lakini unapozungumzia kazi za mlango wa kwanza tu peke yake, siwezi kuzielezea hapa zote kwa sababu mlango tu mmoja nikadiri kuongea hapa kesho kutwa na sijamaliza kazi za mlango wa kwanza.
Okay.
Ni mapokezi, ni vipimo, ni ubatizo. Ng'ombe ukifika kuzimu cha kwanza, mimi nilikuwa kuzimu, ulibatizwa na nani?
Okay.
Kwa sababu kazi ya kwanza kuzimu unapofika tu lazima wao wakubadilishe jina. Siku hiyo uwe na jina jipya ambalo linatokana na wao na lina maana yao.
Sawa. Wewe ulipewa jina gani?
Kwanza nilikuwa Joro, baadaye akacheo kupanda nikawa K Joro. Nilikuwa Joro, baadaye nikawa K Joro.
Okay. Sawa.
Na ile watu wengi walifahamu. Sababu lilikuwa hadi kwenye magari yangu nilikuwa K Joro.
Kuna magari yako.
Magari yangu makubwa na K Joro au maskani ya mafuso.
Wewe sasa hivi ushabadilisha lakini hilo jina au umeacha liendelee?
Babangu, andika, tunaandika Ebeneza, Yesu ni Bwana, ushindi wa Bwana, Zaburi ngapi?
Injili nini?
Tunaandika tu humo.
Maandiko pale.
Tunaandika tu humo babangu. Lazima tu, na kwa sababu wao walikuwa wanabatiza, sisi tunabatiza upya, lazima kubaki kule kule.
Ubatizo kule ni kubadilisha tu jina au nini?
Jina tu, yani ili uwe mali yao, cha kwanza wakumiliki kwenye jina kwanza.
Okay.
Ndio cha kwanza wao.
Sawa. Aha.
Ndio.
Tuendelee.
Kwa hiyo nimesemea tu kwamba mlango wa kwanza siwezi kusema nimesahau au nakumbuka, ninaelewa, isipokuwa una upana mkubwa sana. Kwa sababu kazi tu mlango wa kwanza pale ambaye ndio mapokezi.
Okay.
Ukifika mlango wa 12 pale utapokelewa, lakini sasa mapokezi rasmi hapo mlango wa kwanza, utaandikisha huko, kiapo huko, sijui kunukuliwa huko, kila kitu ambacho nataka kianze mwanzo juu ya maisha yako, mlango wa kwanza.
Okay.
Lakini bado ule mlango wa kwanza una kazi zake tena. Za mahusiano ya kipepo au ya kimajini.
Okay.
Kuna majini yaliyochoka huku, sasa yamepigwa fire mbaya.
Okay.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu imechoka. Akifika pale anapewa damu, anapata nguvu mpya.
Anakuwa na power.
Lakini kuna wachawi wameanguka kwenye mazingira magumu. Wanarudishwa pale, wanasaidiwa huduma ya kwanza ya kiafya. Ina kazi nyingi mlango wa kwanza.
Okay. Sawa.
Babangu.
Okay. Katika kwa sababu ulikuwa na kitengo kule ambacho ulikuwa unahusika na idara ya mikataba, na kule manake wanakuja watu wa aina tofauti.
Ndio baba. Ndio.
Watakuja watu ambao wanataka fedha, utajiri, watakuja wengine wanataka uchawi. Ulizungumza hapa kwamba kuna watu wengine walikuja wakiwa wanataka utumishi, yani waje wasimame kama huku na wao wakisema Yesu Kristo nini, lakini kumbe ni wazee wa kazi. Ilikuwaje na wenyewe walikuwa wanakuja kuja vipi na inakuwaje utaratibu wao?
Ndio maana unaitwa mlango wa mafanikio.
Okay.
Mlango wa mafanikio, mlango wa 7. Ule ni mlango unapokea watu wengi. Watu wengi.
Wenye kuhitaji maisha yao kuwa safi kwa njia mbalimbali.
Okay.
Kwa mfano wanamuziki, watu wa filamu, maigizo mbalimbali,
Yeah.
wanakuja tu kwa sababu kuna watu wengine wanafanya maigizo miaka mingi, filamu miaka mingi, wanaimba miaka mingi, lakini hata nyuma ya nyumba tu hajulikani. Kwa baba yake na mama yake wanamfahamu, na mke wake anajua mume wangu ana idea ya kuimba, lakini
Wanajulikana kwao tu kwenye familia yao. Anaimbiaga ndani tu au akiwa bafuni.
nyimbo zake ni chumbani. Sasa pale wanakusaidia tu
Yeah.
kusambaza.
Okay.
Lakini si tu hao. Mlango wa 7, mimi binafsi yangu tu nimepokea wachungaji wengi,
Wachungaji.
maaskofu wengi,
Okay. Maarufu sio maarufu?
maarufu wakubwa sana.
Ah, basi kazi tumemaliza. Hebu tutajie sasa hapa mtumishi.
Siwezi, hapana ndugu yangu.
Tumia hekima.
Najua Biblia imesema, Biblia inasema, asema naomba unipe hekima nijue namna kutoka na namna ya kuingia.
Ndio mwana yangu. Tumia hekima. Bana.
Sasa nisije nikatumia nafasi kuharibia watu posho. Isipokuwa mimi nitafundisha baadaye. Ukiona nini unajua hapa nadanganywa. Kwa sababu mahali Mungu
Huyu ni mzee wa kazi.
wa kweli yupo, kuna viashirio. Hata kama ukiigiza kuna uoji upo. Tutaufundisha uoji, original wa Mungu halisi ndani ya mtumishi, ndani ya kanisa, ndani ya madhabahu.
Okay.
Tutafundisha baadaye.
Ah, okay, sawa.
Sasa wanakuja wengi. Anataka kwamba apate nguvu ya uponyaji ili aje aponye watu, afanye miujiza.
Yeah.
Na ndio maana kuna filamu moja naiandaa, inaitwa Mzunguko, ambayo namalizia kuicheza, inayoenda kufundisha kwenye jamii kwamba namna ambavyo watumishi wahuni, waongo wanafanya kutumia nguvu za giza.
Okay.
Tutafundisha namna zile pete wanaweka kwenye kwapa, kuna mikanda wanayovaa lakini ni nyoka, kuna tai ambazo wanavaa lakini ni mipepo, ni mijini, ni mijoka ambayo ndio inayofanya uponyaji kwenye makanisa. Ninao wengi, ninawafahamu, na hata baada ya wokovu walinipigia simu wengine, lakini mimi usije kunitaja ndugu yangu.
Okay.
Kaambia sasa wewe ukianza kunipa masharti nitakutaja.
Okay. Okay.
Kwa sababu nikikutaja bado una pa kunipeleka, sababu mimi ndiye naye Mungu, sio wewe Mungu uliye naye.
Yeah. Okay, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ni mlango wa 7 ambao wanakuja watu wa namna hiyo ambao wanataka kutafuta majina makubwa au maarufu, kuwa na makanisa makubwa, watumishi wa Mungu mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Yeah.
Tunafahamu walioko Malawi, walioko Canada, walioko Marekani, walioko Uingereza. Mimi nawafahamu wengi kwa majina yao.
Okay.
Nikitaja jina mtu mmoja hapa, maana yake ni maarufu duniani.
Okay, sawa. Haya, sawa.
Baba.
Sasa wale watu wakija pale na wanataka nguvu, waje wafanye hiyo kazi huko, lakini tunajua hawa ni watafuta fedha, umeelewa?
Ndio. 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 Ndio baba. Ndio baba.
Hawa watu ambao wanakuja huku kutafuta hiyo power kwa ajili ya kuja huku awe fake, lakini amesimama akimzungumza Yesu, aonekane na picha ya Yesu ndani yake, lakini kumbe yeye ana mtu wake huko pembeni.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Hawa hivi waga wanajua nguvu ya Yesu, wanajuaga Yesu ni halisi au wanajuaga ni utani au nini? Yani najaribu ku sijui umenielewa, lakini unanipata eh?
Nakupata vizuri. Vizuri.
Wanakuwaga wanajua kuna Mungu mwenye nguvu kabisa, ila mimi nafanya hii kitu au wanakuwaga wenyewe hawaaminigi, yani waga hii kitu waga ni uongo.
Ndio. Ndio. Kwanza nitaka nikupe taarifa tu. Siku zote ili ije fake lazima original kwanza itangulie.
Okay.
Huwezi kumuona Yesu bandia kabla ya Yesu G hajatokea.
Okay.
Huwezi kumuona Mungu feki kabla ya Mungu G hajatokea.
Okay.
Sasa hawa watu asilimia kubwa sana ni wale ambao wameanza vizuri na Mungu.
Ah, okay, sawa.
Ndio maana kwenye Biblia inaeleza nilikupanda ukawa mzabibu mwema, umegeukana nini? Sasa umekuwa mzabibu mwitu.
Okay. Okay.
Asilimia kubwa sana Watumishi wa Mungu wanaanza na wanafika wakati wanachoka na mazingira ya kutokukaa kwenye imani ya kweli. Mfano, mimi leo hapa sasa na mwaka mmoja toka nimeenda Dar es Salaam hapa.
Okay.
Naenda kwenye washirika kuanzia 60 hivi.
Okay.
Washirika. Unielewe vizuri?
Nakupata.
60. Sitoi siri ya madhabahu. Lakini hawakizi viwango vya maisha yangu. Kula, kunywa, kutembelea, usafiri aina ya gari na maisha yangu kwa ujumla. Hawakizi hawa 60. Kwa kama hawakizi, maana yake najikuta mimi naingiliwa nguvu ya tamaa.
Okay.
Jana nimealikwa kwa mchungaji fulani. Nafika pale ananiambia, we, unaona mimi hapa na miezi 5 tu.
Okay.
Unaona hawa watu wangapi? 300 au 400. Acha hizo. Mimi nilikuwa kama wewe, najifanya wa kiroho.
Okay.
Chukua namba hizi. Napo Zambia, mwambie mzee akusaidie. Mwambie yule uliyemsaidia nabii fulani au mtume fulani, apostle fulani, mwambie ndio amenipa namba hii. Nenda.
Okay.
Mimi naye ni original, lakini ukumbuke.
Okay.
Lakini nimekaa kwa miaka 3, miaka 4, miaka 5, naona bado kanisa watu hawaongezeki, watu hawajai, kwa sababu original, usiwote original huwa hainaga raha kwenye kuinuka.
Okay, yeah.
Mla babangu anaweza kuzungumza.
Nakupata.
Kwa huyu anaenda kuingia kwenye miungu, anajua kwamba Mungu ni Mungu wa namna gani.
Okay.
Ila ile tamaa ya kibinadamu ya kimwili inamsukuma kutoka kwenye halisi kwenda kwenye feki.
Okay.
Kwa wanajua kabisa kwamba Mungu wa kweli yupo, ana nguvu kiasi gani, lakini huyu Mungu ana gharama zake.
Okay.
Gharama zake mfano. Kuna mtu mimi aliniambia kitu kimoja. Akaniambia, mchungaji, unawezaje kutupa ufumbuzi wewe hii Kinyerezi umefika leo na watu 60 kuendelea? Wakati kuna makanisa maybe yako hapa yana miaka 13, 14, washirika 30, 25 mpaka 20. Wewe inakuwaje?
Okay.
Siri ya kwanza nikamwambia, toka mwezi wa 5 mwaka jana mpaka mwezi huu wa kwanza, nikamwambia kama nimelala kitandani ni mara 20.
Okay.
Ndani ya miezi 6 hadi miezi 7.
Siku zote unalala wapi?
Chini. Babangu, mimi ni magoti na Mungu, magoti na Mungu, magoti na Mungu.
Okay.
Nina uwezo wa Mungu amenipa wa kukaa kwenye Biblia, kujifunza namna nitakavyoweza kumfikia Mungu, viwango vya kimungu.
Okay.
Sasa watu hawapendi gharama ya kufunga na kuomba. Kuna wachungaji wanakaa zaidi mpaka mwaka mmoja hajui hata siku 5 za kufunga na kuomba. Hajui siku 3, hajui siku 7 za kufunga na kuomba. Sasa unataka huyu mtu apate nini?
Wachungaji wana vitambi.
Asikatai kuwa na kitambi babangu. Inawezekana.
Kwa sababu unajua ukiwa mfungaji mtafutaji Mungu sana. Automatically yani kuna
ile inaita asili. Unajua babangu, kuna mtu mwingine ni asili yake kuwa na kitambi.
hata mwili fulani hivi unakuwa
Hata kama ukimpeleka jela akateswa mle gerezani, kitambi akiishi. Ile ni asili yake.
Lazima kinapungua. Hapana. Kuna wakati gani kinapungua?
Mimi nimefungwa Nimefungwa Butimba, nimefungwa Bukoba, nimefungwa hapa Dar es Salaam, Ukonga, nimefungwa na Kenya, nimefungwa Kenya, nimefungwa Zambia, magerezani.
Unajua kitambi kinakuja wakati gani? Okay. Mengi.
Magereza kama 8 nimefungwa. Sasa Kipindi hiko.
kipindi hiko. Sawa, ngoja ni note pembeni hapa na magereza pia.
Sasa nimekuta kuna watu wana vitambi. Alafu sio mnyampara, sio askari jela. Yaani ni fungu kama mimi. Tunavaa jezi, tunaingia tunapiga kazi kama kawaida. Lakini anapigwa mboko, anapigwa vibao, anasumbuka, msosi ni ule ule wa hivi tonge mbili. Lakini ana kitambi kipo. Tunauliza sasa mwaka wa 4 yuko humu. Ile ni asili yake yule mtu, kwao ndivyo walivyo.
Sawa.
Kwa hiyo kuwa na vitambi haina maana ya kwamba watu hawaombi, lakini nachozungumzia ni kwamba lazima tujue kwamba ili uone mambo ya Mungu yanainuka, yanafurika, ni lazima ukubali kukaa chini ya Mungu, lakini mbili, ujitaabishe. Baba yangu aliyenilea kihuduma anaitwa Ephraim Mwansasu.
Yeah.
Aliwahi kuniambia, mwanangu, heri utaabike miaka mitatu, utaabike miaka mitatu, lakini ndani ya miaka 10 uishi kwa raha.
Aliniambia maana yake nini? Heri ukae kanisani unaombaga tu, unaombaga tu, unaombaga tu miaka 3, Mungu bariki kanisa langu, leta watu Mungu, uisha watu, ponya watu. Miaka 3 unahangaika. Matokeo ya miaka 3 utakula na kunywa miaka 20 ijayo. Lakini sasa watu wengi hatupendi kujitoa katika maombi, kufunga na kuomba. Tunataka kila kitu kije kwa urahisi.
Tume relax.
Sasa hii ndio maana imepelekea watu wengi, imezaa hadi kwa washirika wetu, na wenyewe wanataka vitu fake fake. Hawataki original original.
Yeah, okay.
Na ndio maana watu wanaendelea kuumia na kuumizwa. Kwa wale wanaokwenda kwa kufuata miungu, kinachowaondoa kwenye Mungu huyu wa kweli ni uvivu tu. Maana imeandikwa apendaye uvivu hufa maskini.
Ndio. Ufa maskini.
Imeandikwa kabisa.
Ah, okay, sawa. Sawa. Kwa hiyo uvivu ndio ambao unawapelekea watu kufanya nini?
Kuwa maskini.
Kuwa maskini. Sawa.
Sababu uvivu ni usingizi.
Na kwa watumishi ile kutojitoa kwa Mungu, kutopoteza muda mwingi zaidi kwa Mungu kwenye kufanya maombi, kwenye kufunga na kufanya fanya vitu vingine vyote hivyo, ndio wengine inawafanya hadi wanakuwa wanene.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Sababu unajua kuna wengine wana vitambi, yani unajua yani kukuna chini huku, anamwambia mtu kama una mti nikunie chini huko.
Ndio. Inakuwa tabu. Nisaidie.
Umeelewa?
Yeah.
Ehe, kwa hiyo sasa, lakini point ni kwamba watu inabidi wamtafute Mungu.
Alikini. Jitabishe babangu.
Lakini pia ina maana huyu mtu akienda, kwa mfano umetolea mfano kwamba nenda Malawi pale kuna mzee fulani atako mambo yatakuwa fresh safi kabisa. Kwa hiyo na akienda ni faster.
Ndio. Anafanikiwa tu kwa sababu
Kwa hiyo shetani mambo yake waga anayawaisha.
kanuni yake ukitii vigezo na masharti kuzingatiwa kwa wakati huo, yeye anakuinua muda huo huo, kwa sababu achelewe kukupigiza na kuinua ila kupigize.
Na inawezekana urahisi wake wa kufanya haraka ndio ambao inawasababisha watu wakimbilie pia.
Chochote ambacho kinapatikana kwa haraka ambacho alafu hakina usumbufu mkubwa sana kwa macho ya kawaida, wengi ukimbilia.
Okay.
Ndio maana akaona kwamba watu wamekuwa wengi leo, upatikanaji wa ndagu wa Freemason wa makubaliano sio kama ule wa zamani.
Yeah.
Leo unaweza ukaanza kusota leo hapo unataka Freemason wewe ndagu, miaka 20 ikapita hapo hujapata.
Kwa nini?
Hata wao wamegundua kwamba kazi yao ni almasi. Kwa hiyo wamedengua tuseme.
Okay.
Wamedengua kufanya kazi.
Wanaringa.
Wanaringa. Ukienda pale kuuza maswali, una miaka mingapi?
Wanajisikia.
Wewe baba mama wote wapo? Hivi kwenu wewe umesha kumiliki kuna mtu amesha kumiliki milioni 20? Ah, bado. Una hela hapo ya fomu 600,000. Sasa hela fomu hata mia sina. Kwa hiyo wapatia vile vigezo ambavyo wanajua kwamba huwezi kuweza.
Okay.
Kwa hiyo wanasaidia watu ambao wana vyanzo.
Tayari wana kitu fulani.
Wana kitu ambako kanaonekana, anakaduka huyu mtu, gari kamoja kakutembelea, kanyumba kakuishi, kana vyanzo, ndio anataka kuinuliwa kupitia hapo.
Anaongezewa.
Lakini unaenda tu shambani kulima miogo, unataka ukanani Freemason hakukubali leo.
Okay.
Wanakukataa.
Utachelewa. Bora ulime tu.
Utasumbua wewe.
Tafuta hela yako sehemu nyingine.
Kakae huko tulie tupumzike. Fanya mambo yako mengine.
Sawa. Sasa katika wale ambao kwa experience yako kama haujawahi kuwafanyia kitu moja kwa moja, kama ni majaribio ni mazoezi nini, lakini pengine kwa sababu ulikuwa kule basi kuna namna uliwahi kushuhudia au kuona pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nazungumzia au kusikia. Nazungumzia wale watumishi ambao wanakwenda huko wanataka power, walikuwa wanakuja huko kuzimu. Wale ni majaribio aina gani walikuwa wanapewa au ni mitihani aina gani?
Kila mmoja anapewa mitihani tofauti tofauti. Tofauti tofauti, na mwingine pia anakula mikataba.
Mikataba ya miaka.
Ya miaka tu.
Okay.
Wewe utakula raha zako kanisani hapo, utakuwa ndani ya miaka 3 tutakuwa na washirika 2000 au 3000. Na wewe unanuia kwamba nataka washirika kuanzia 50, wawe walimu 50, wawe askari polisi 50, usalama wa taifa 50, unanuia tu na watakuja wale.
Yeah, okay.
Kwa utaishi kwenye hizo raha na utapewa nguvu ambayo akikwambia uza nyumba ulete hela, mbona tu chapu babangu.